Pia je, bid'a ni katika madhambi makubwa? Ikiwa ndiyo, je, itafaa kuswali nyuma ya mubtadi tukizingatia kuwa bid'a zake ni za wazi? Wanawachuoni wamegawa bid'a katika sehemu mbili. Kuna bid'a zinaitwa bid'atu mukaffira na bid'a ambazo ni ghairu mukaffira. Bid'a za kumtia mtu kwenye ukafiri kama bid'a ya Jahmiya na mfano wake, na kuna bid'a au ghuluu katika Rafidha, wale ghulatu Rafidha, kadhalika ghulatu Sufia. Ama hizi ni bid'a za kumtoa mtu. Mfano, mtu anaitakidi kwamba kuna walii fulani ndiye anayeuendesha huu ulimwengu, au mtu anaitakidi kwamba kuna imamu katika maimamu wao ndiye anauendesha huu ulimwengu, au kama wale mufawidha na ghulati wengine wanaoitakidi ya kwamba Ali na maimamu ndio walioumba viumbe, wanaitwa mufawidha, kwamba Allah amemuumba Muhammad na amemuumba na Ali, kisha fawadha amra khalqi alkhalqi ila Ali bin Abi Talib. Huyo Ali ndio al-Khaliq, huyu ni kafir. Au watu wa sufia wenye wahdatul wujud, itikadi ya wahdatul wujud na mingine kama haya. Itikadi kama hizi ni itikadi za kufuru za kumtoa mtu katika Uislamu. Ama wasiokuwa hao na wengineo, bid'a katika amal na ibadati ambazo hazija kufikia katika kiwango cha kumkufurisha mtu, huyu atakuwa ni Muislamu na tutataamali na yeye kwa mujibu wa misingi ya sawasawa ya dini, kwa kadri ya hali ilivyo na maslaha, kwa kadri ya hali ilivyo na maslaha. Leo katika jamii yetu watu wengi katika wazushi waliozunguka ni awamu, ni watu wajinga, watu wajinga wasiofahamu. Sisemi kwamba wale wanaokwenda msikitini wakaswalishwa, hata wale wanaowaswalisha watu utakuta wengi katika wao bado katika hukumu ya wajinga, watakiwa wafahamishwe dini. Kwa hiyo ni lazima tuende nao katika hali inayotakiwa, hali ya kiulinganizi, ya kuwalingania katika dini na sio kuwakimbiza katika dini. Itategemea na hali na wakati, lakini matulabu ilmi na maduati waliosimama katika haki ndio ambao wanaweza kulitambua hili, ikiwa uwezo wao umefikia hapo. La hukufikia hapo, unaweza kulinyanyua jambo kwa ahlul ilmi. Ama wenye kuanza sasa wasiwe na haraka ya kutoa hukumu, wao wanyanyue maswali yao, wawapelekee kuhusu huyo muayyan, wawapelekee wale walimu wao waliowazidi katika ilmu. Kimalizia swala hilo hilo la bid'a, kwa hiyo mtu akiwa ni mubtadi na bid'a yake si yenye kumtoa katika Uislamu, itafaa kuswali nyuma yake na itafaa kumswalia, ila atakapokuwa yeye ni dai wa bid'a, analingania katika bid'a na kuwapiga vita watu wa sunna, basi ni vizuri kwa wale waliokuwa na mamlaka au walikuwa na wajihi katika jambo la da'wa kuto kumswalia na kumwacha mtu huyo, aswaliwe na jamaa zake, kutokuhudhuria mazishi yake. Ama kama ni katika awamu muslimin, basi sijaona kauli ya wanawachuoni inayozuia kufanya hivyo. Na pia kuna faida kubwa katika upande wa da'wa, kuonyesha ahlus sunnah wal jamaa namna walivyokuwa na rahma na viumbe, walivyokuwa na rahma katika da'wa yao, na wala hawana ususuavu. Sisi tunaona kwamba wote wasiokuwa walinganizi wa bid'a na wale ambao hawajiingiza katika mambo ya bid'a katika awamu muslimin, wao ni ahlus sunnah wal jamaa. Wale ambao wamebaki katika fitra wao ni katika ahlus sunna wal jamaa salafiyun. Ama wale ambao fitra yao imegeuzwa wakaitakidi itikadi ambazo sizo, wakatetea mabid'a na mingineyo, basi hao watakuwa ni wazushi awamu wakizushi hao, ambao pia ni sehemu, ni uwanja wa sisi kuwalingania kuja katika sunna. Na bid'a ni dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko maasi. Bid'a madhambi yake ni makubwa zaidi, yani bid'a ni kitu kikubwa zaidi na kibaya zaidi kuliko maasi, kabairu dhunub, kuliko kabairu dhunub.